A candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There is a spirit who brings a fire, ignites a candle, and makes his home. So carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Frustrated brother, see how he's tried to light his own candle. See now your sister, she's been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. So carry your candle, run to the Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. 'Cause we are a family whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Sasa siku ya leo tumekuja tena kuwatembelea familia ya Power of God. Kama ilivyo kawaida, kwamba dini ya kweli ni upendo. So kama dini ya kweli ni upendo, na sisi hatutaacha kuonyesha upendo wa kweli ambao tunao kwenu ninyi. Kwa maana upendo wa kweli unaodhihirika kati yetu sisi na sisi ni upendo wa kweli ambao Mungu anautaka. Kwa siku leo tumekuja kwa ajili ya kuleta hizi zawadi kwa ajili ya watoto na pia na mashuka kwa ajili ya watoto. Haya mashuka kwa ajili ya watoto ili kusiwe kuna uhaba wa mashuka kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, familia ya Power of God imewatembelea na kuwaletea mashuka mazuri ya kujifunika. Kwa na imani kabisa kwamba kwa wale ambao walikuwa wamepungukiwa mashuka, sasa hizi mashuka yapo mengi ya kutosha. Piga makofi. Napenda kuwashauri kwamba msiache kupendana ninyi kwa ninyi kwanza. Si ndio hivyo? Ndio. Maana maisha ya mwanadamu na kumpenda Mungu ni upendo, si eti? Unapompenda mwenzio ndio unadhihirisha upendo wa kweli wa Mungu. Si ndio hivyo? Ndio unawakilisha au unafikisha au unakuwa ujumbe, sababu Mungu anawapenda watu wake, si ndio hivyo? Ndio maana aliwaumba, eh? Au Mungu anawachukia watu? Bali Mungu anamchukia mtu Muovu eh? Na nyinyi hamchukii uovu? Watu wema muwapende, ila watu waovu mfanye nini? Mwachukie, kwa sababu Mungu naye pia anachukia nini? Watu waovu. Kwa mjifunze nyinyi kwa nyinyi kuelimishana. Sawa eh? Fanya nini? Kuelimishana. Kwa maana mnapokuwa mnaelimishana ndio mnafanya elimu ya kubadilishana nyinyi kwa nyinyi katika kutenda yaliyokuwa mema kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawasihi pia katika upendo huu ambao tunawaonyesha nyinyi, ningependa nyinyi pia msiache kuonyeshana upendo. Mnapendana? Hakuna wanaochukiana hapo?
Mezeni mbona mjibu hampendani?
Kweli? Kweli kabisa. Basi mimi nafurahi kusikia hivyo. Kama nyinyi na nyinyi kwa ninyi hamchukiani, mnapendana, nasi pia hatutaacha kuwatembelea. Sawa? Kuwatembelea kwa maana sisi sote ni watoto wa nini? Baba mmoja, si eti ambaye ni nani? Mungu Baba, si eti? Sisi sote watoto wa nini? Baba mmoja ambaye ni Mungu, si eti? Na ndiye muumbaji aliyetuma mimi na wewe, si ndivyo? Kwa hiyo napenda vikabidhi hivi vitu kwa mwakilishi mama yenu hapa na mwalimu hapa, ili kwa muda wao watawapatia nyinyi katika utaratibu ambao wameuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.
Kwa niaba ya shule naitwa Mwalimu Julius, napenda kutoa shukrani za pekee, lakini pia kuna mwalimu wa taaluma amefika hapa, naye anaweza kuzungumza machache, alafu mwisho wa siku tutakamilisha yale ambayo tunataka kuyazungumza. Karibu mwalimu.
Wanafunzi na wageni, habarini za asubuhi. Sawa. Marhaba. Mimi naitwa Mr. Abdalla, ni mkuu wa kitengo cha wanafunzi wenye ulemavu. Yeah. Kwa hiyo mimi ninachosema nawashukuru wageni wetu wa kututembelea, tunawashukuru kwa kututembelea, na nafikiri kwa nature ya wanafunzi wetu, maana tuna wanafunzi hapa wa aina kubwa nne. Moja, kuna wanafunzi wenye ulemavu wa macho, blind. Kuna wanafunzi wenye ulemavu wa akili ambao kwa leo hawapo kwa sababu wao ni day scholar, hawakai boarding, na kuna wanafunzi tunaita viziwi wasioona, deaf blind. Jumla yao wao wote ukiwachanganya wanafika 240. Ila wanafunzi kama 120 ndio wako hapa boarding. Wale wanafunzi wenye ulemavu wa akili wako day kulingana na ufinyu wa miundombinu yetu, kwa hiyo hatuwezi kuaccommodate wanafunzi wote. Kwa hiyo kwa mfumo wa elimu maalum particularly kwa walemavu una changamoto sana. Kwa hiyo tukichukua msaada wa serikali na washirika wa maendeleo kama nyie, kwa hiyo nafikiri mambo kidogo yanakuwa rahisi ya kuweza kuwahudumia watoto hao. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tunawashukuru sana. Na hawa wanafunzi unajua watu wengi wafahamu. Kwa mfano wanafunzi labda deaf blind wanasoma, lakini sehemu kubwa sana inakuwa ni daily living skills na vocational skills. Wanafunzi wenye ulemavu wa akili nao sana wanasoma daily living skills na vocational skills, lakini yule mlemavu wa akili ambaye akapata uwezo anaingizwa sasa kwenye madarasa ya kawaida, kwa hiyo anakuwa regarded kama slow learner. Na hata deaf blind is the same thing. Kwa hiyo akiwa na uwezo sasa wa kuweza kusoma na kuandika anaingizwa kwenye madarasa mengine ya kawaida, wanakuwa kama slow learner. Lakini kwa wanafunzi wa blind wao wana shida. Shida yao ni kutoona tu. Kwa hiyo ina maana akili Viungo, kila kitu wako safi. Kwa hiyo ina maana wao wanaweza kusoma kuanzia nursery mpaka kwenye university level. Na tunao madokta wengi, tuna maprofesa kama Profesa Bagandasho ni totally blind, lakini profesa alikuwa open, sasa hivi nafikiri yuko Sekomu. Kwa hiyo kwa blind hawana shida. Na huwa mara nyingi tunamzungumzia, tuna mfano mzuri wa mwanafunzi wetu aliyewahi kumaliza hapa miaka 4 iliyopita, sio minne, kama 7 iliyopita, lakini aliwahi kuwa mwanafunzi wa kwanza kwenye mtihani wa form 6 kwenye lugha na maarifa, ni blind. Kwa hiyo hawana shida. Kwa hiyo wakiwezeshwa, wakipata misaada kama hii, nafikiri kwao inakuwa rahisi sana katika kusoma na katika kufanya vizuri. Kwa kifupi, nawakaribisha na ninawashukuru sana kwa chochote mlichotuletea. Asanteni sana.
Kwa niaba ya familia ya Power of God, nikiwa kama kiongozi wa msafara huu hapa wa Power of God Family Ministry, huwa mara nyingi tunakuja hapa, na wiki iliyopita tuliwatembelea kwa ajili ya chakula, na tukaona tukaguswa kwamba baada ya kupata maelezo kidogo kutoka kwa mwanamke wangu, tukaona kuna baadhi ya vitu kidogo kuna challenge. Basi pia tukaahidi kwamba Mungu akituwezesha tutakuwa kuwatembelea tena. Kwa hiyo pia sisi pia tuna mission yetu ni hiyo hiyo, kuonyesha upendo, maana huu ni upendo, kwa sababu hao watu wapo kwa ajili yetu sisi ambao Mungu katupa akili na uwezo kutuwezesha pia, na nyinyi ambao Mungu kawapa akili kuja kuwatunza wao. Kwa kila namna na maarifa ambayo Mungu kampa mmoja mmoja kwa sehemu yake, tunasaidia kuweza kuwasaidia na kuwafikia hao. Kwa hata saizi pia tunaelekea kwenye kituo cha Salvation Army. Nishawaambia kwamba pia tutawatembelea, yote kwa sababu ya kuonyesha nini? Kuonyesha upendo. Lakini pia napenda tuwatie moyo na kuahidi kwamba tutazidi kuwaombea, maana pia ni challenge, tuna challenge ya vitu vingi sana. Tuzidi kuombeana ili tuendelee kwa yale machache ambayo yanakuwa yanatokea, tuendelee kupeana taarifa. Maana pia taarifa ni nzuri, kwa maana kama kapata challenge hii hapa, kuna kusaidia kwa watoto wanahitaji hichi, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa sababu tunajua inakuwa nzuri zaidi kwani kuwafikia kwa urahisi zaidi. Kwa tunashukuru sana kwa kukaribisha na tutazidi kukaribia tena na tena tena na tena. Asanteni sana.
Asante.
Darkness, seek out the hopeless, confused and torn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Frustrated brother, see how he's tried to light his own candle some other